Haleluya hosana, haleluya hosana. Nahisi naweza kufanya jambo, kwa hiyo naamini naweza kufanya jambo. Nataka kuongea kuhusu kitu ambacho kitakuwa na maana sana nikija kukisikia baadaye au akikisikia mtu. Na hichi kitu nachotaka kukiongea leo kinaitwa au kinaenda kwa namna ya kwamba yani the power of your mindset, nguvu ya akili yako. The power of your mindset, yani akili yako ina nguvu kiasi gani. Na haya nitakayoyaongea nitayaongea kwa njia ya kiroho, yani mtu wa rohoni ndo anaweza kuelewa, mtu wa mwilini atamchanganya, hawezi kuelewa. Katika ulimwengu wa roho, kila wazo unaloliwaza, kila fikra, kila neno unalonena ndani yako linatengeneza kitu. Yani unaishi kwenye kile unachokiamini. Kivipi? Yale vile unavyojiona ndani yako ndivyo utakavyoonekana nje. Kila kitu kinaanzia ndani na kinaanzia akilini mwako. Akilini mwako umekaaje? Kwa hiyo akili, unaona hapo kwamba akili ina nguvu kiasi cha kutengeneza reality yako. Akili ina nguvu kiasi cha kutengeneza dunia ya nje iweje. Yaani humu ndani yako pana uwezo wa kutengenezea nje paweje. Iko hivyo. Tafuta lugha ya kuitumia ili nipate kueleweka. Nimesema kila wazo lina nguvu. Kila fikra unayofikiria yani kuna kitu inaunda na hicho kitu kinakuwa. Ukiwaza kama mjinga, unaishia kuwa mjinga. Ukiwaza kama mtu mwenye mafanikio au uliyefanikiwa, mafanikio yanakuwako. Hata kama yasipokuwako yatakuwako, maana yanatengenezwa. Na mafanikio kumbuka, yani ni kitu kikubwa pia kwa hakiji hizi. Iko hivyo, kwa kitachukua muda. Lakini upumbavu ni rahisi sana yani kuja. Kwa usije ukautumia muda wako kufikiria upumbavu. Upumbavu unakuja haraka sana, haraka mno. Kuna ujumbe mmoja niliwahi kuuandika. Huo ujumbe unasema, when you focus on yourself you grow, and when you focus on shit, shit grows. Read that again. Yaani ukielekezea akili yako, nguvu yako kwenye wewe, wewe unakuwa. Ukielekezea akili yako kwenye upuuzi, ule upuuzi unakuwa. Soma tena. Kwa hiyo unaona akili ilivyo na nguvu. Haya kabla ya kuyaongea, nimekaa ndani yangu nikaamini na nimehisi kitu, nimehisi kama ujumbe unakuja, alafu nikaamini kwanza ndani, ndo nikaja kuongea. Na nimeongea naamini, yani nilichokiamini kimejitengeneza na kimekuwa hivi nje. Maana humu ndani haufikirii hivi. Utakuwa ujue kuna lugha ya kuongea na kuna lugha ya kufikiria. Lugha ya kufikiria inaneneka kwa ulimi, lugha ya kuongea ndo inaneneka kwa ulimi. Kwa hiyo yani kitendo cha kutransmute unayowaza kuja kwenye kuongea ni mpaka uamini kwanza hapo. Jiamini wewe mwenyewe, uamini unachokifanya kina maana, na uamini utakachokitoa kina impact, afu ufanye na iwe hivyo kama ilivyokuwa hivi. Hii yote ni nguvu ya mindset, yani nguvu ya akili. Mimi ninavyoamini pia Mungu ni akili, iko hivyo. Maana ndani ya mtu kuna roho saba. Roho ya kwanza kabisa inakuwaga pale juu, waga inakuwa ni roho ya akili, roho ya ufahamu, roho ya hekima, maana ufahamu na hekima vinafuatana.
Iko hivyo, maana hapa juu ndo kuna ubongo. Kwa hiyo Mungu, imeandikwa kwamba Mungu anakaa ndani yetu, na mimi naamini nyumba yake ni sehemu ambayo iko juu. Kwa naamini hapa kwenye akili au kwenye mindset au kwenye roho ya ufahamu au kwenye roho ya hekima ndipo Mungu alipo. Kwa hiyo Mungu anakulipa sawasawa na kazi zako, na kazi zako si unazozifanya nje, ni kazi zako unazozifanya kwenye akili yako, kwenye moyo wako, umo ndani ambamo umo ambapo unawaza nitakuwa hivi, itakuwa hivi. Umo ndimo anaangalia nikufanyieje. Na ukikaa vizuri ukamsikiliza anakusaidia. Lakini huwezi kumsikiliza Mungu kama una kiburi, inabidi ukiue kiburi kwanza. Iko hivyo. Na kukiua kiburi pia inahitaji akili, inahitaji nguvu, maana upigane nacho kwa mikono, unapigana nacho kwa akili mpaka kukiua. Alafu ndo utaisikia sauti ya Mungu, ndipo nuru itakuzukia. Na yeyote aliye wa Mungu, yani haya yataresonate kwake, yatarelate kwake, hata asipoyaelewa, yani kuna idea ataipata itakayomfanya siku moja aje kuelewa. Siforce mtu kuelewa haya maneno kwa sekunde moja. Mimi mwenyewe kuna nyimbo nilikuwa nikizisikiliza faa, nilikuwa sizielewi. Sasa hivi nikisikiliza ndo nazielewa. Kuna vitu nilikuwa nikivisema faa huko zamani, nilikuwa sielewi, sasa hivi ndo naanza kuelewa. Kwa hiyo unaruhusiwa kutokuelewa pia, sio dhambi. Inafanya kwa ajili yangu na kwa yeyote ambaye amewekwa kwa ajili yangu, maana aliyewekwa kwa ajili yangu ni wa kwangu na yaliyo yangu ni yake. Iko hivyo. Ipo nguvu katika mindset. Kwa hiyo mindset yako itune katika hali ya kupatia ushindi. Mindset yako itune katika hali ambayo ni positive, si negative. Katika hali ambayo ni chanya, si hasi. Yaani jifunze kuona jema katika kila baya. Jifunze kujifunza katika lolote lile linalokuja mbele yako. Usiendelee kuhukumu, usiendelee kujihukumu. Yaani Mungu, mimi naamini hakuumba chochote kibaya. Hakuna alichoumba kibaya, ila unatumiaje. Iko hivyo pia, niliwahi kuambiwa hivyo na anko wangu, na ni kweli. Inategemeana na akili yako imekaaje, inategemeana na mindset yako umeitune vipi. Na ufalme wa mbingu ni kuwa huru kwanza ndani yako, na hii natamani ikapeleke uhuru kwa mwingine, akisikia apate uhuru ndani yake, ajue yani hata maisha yake yani hayako mikononi mwake, yako mikononi mwa Mungu. Kwa asarende, akiue kiburi cha kutaka kucontrol kila kitu. Yeah. Na hii itakuwa yani funzo hata kwangu na mimi, maana napitiaga wakati wa kutaka kucontrol kila kitu. Itanikumbusha kwamba natakiwa nimwachie Mungu acontrol kila kitu, na akicontrol Mungu kila kitu, kila kitu ni chema, maana Mungu ni mwema wakati wote. Mimi naamini itakuwa msaada mkubwa kwenye akili ya mwingine hii. Na nisiongee mengi. Over. Thank you, Jah.